Zoezi tuliloanza nalo leo asubuhi, tulipita kwa mabalozi wa mashina na kuweza kupeperusha bendera za Chama cha Mapinduzi, kuonyesha uhai wa Chama cha Mapinduzi upo katika maeneo, lakini pia kuona thamani ya mabalozi wa mashina katika maeneo yetu. Leo hii ukiona kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi yoyote, basi ndugu waandishi mtambue ni kiongozi anatokana na wanachama wake kwa balozi wa shina, ambao sasa hivi tunaita wenye viti wa mashina, huko zamani walikuwa wanaitwa wajumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo lengo hili la kusimika bendera katika mashina ni kuhuisha mashina na kuwatia moyo na nguvu mabalozi wetu wa mashina waweze kupata hari ya kufanya kazi na kuhakikisha tunakwenda kushinda uchaguzi mdogo huu wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 24 ya mwezi 11 mwaka huu. Lakini vile vile kueleza na kuwafahamisha namna ya Chama cha Mapinduzi kupitia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alivyoelekeza kwamba mabalozi wa Chama cha Mapinduzi sasa hivi wanatakiwa ni watu ambao hawatakiwi kukaa foleni katika maeneo ya kiofisi za kiserikali, ziwe ngazi za mtaa mpaka juu. Lakini pia kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi, lengo kuu la Chama cha Mapinduzi Taifa ni kuonyesha kwamba mabalozi wa mashina ndio watu wanazoziishi shida za walengwa katika maeneo husika. Leo hii balozi wa shina anapokwenda kwenye ofisi yoyote ya kiserikali, tunaamini ataleta changamoto ambayo anaiishi tofauti na mimi ambaye niko juu, siwezi kuishi na watu ambao wako majumbani. Hivyo balozi wa shina umuhimu wake huo, ndio Chama cha Mapinduzi kimeagiza Umoja wa Vijana kuhakikisha mabalozi wote wa nchi nzima kwenda kusimika bendera na kuwapa ujumbe huu na kusema tuko pamoja, watusaidie. Maana bila balozi wa shina hakuna wanachama wa CCM, bila balozi wa shina hakuna chama kinachoitwa CCM. Kwa uhai wa mashina ya Chama cha Mapinduzi, uhai wa mabalozi na hali na nguvu aliyokuwa nayo, ndio unaona CCM inang'ara, CCM inashika dola, CCM inaweza kutekeleza majukumu yake kwa namna vile ambavyo unaona.
Naitwa Ramazani Ponela almaarufu Ponela, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata hii ya kwa Mnyamani. Leo tunaadhimisha Mnyamani ya Kijani kwa sababu ni siku pekee ambayo vijana wote waishio ndani ya kata hii ya Mnyamani tunaweza kukutana na kuweza kupeana kauli mbiu juu ya maisha ya vijana, hususani katika jambo letu la Chama cha Mapinduzi. Umoja wa Vijana kama jeshi pekee la kukilinda Chama cha Mapinduzi, leo tulikuwa na operesheni bendera ya kuweza kuzindua vishina zaidi ya 4 ambavyo vipo ndani ya kata hii ya Mnyamani. Hawa ni vijana wenzetu wapo mitaani huko. Tuliweza kuwatengeneza kwa utaratibu, wakakaa katika vishina na kuwa kitu kimoja. Ni jinsi gani tunavyowaweka vijana kwenye maeneo sahihi ambapo tunaweza kubadilishana mawazo ya kimsingi kwa maslahi ya kujenga taifa letu. Hii yote ni kutekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kazi ambayo ya kuipongeza kazi ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na ndio maana kama Umoja wa Vijana kata ya Mnyamani tukaanzisha siku yetu ya leo Mnyamani ya Kijani. Umoja wa Vijana kata ya Mnyamani tukaona kupitia kampeni yetu ya Mnyamani ya Kijani tukakusanya ndugu zetu ambao wameathirika na madawa ya kulevya, na ndio maana mpaka hapa leo tumemaliza mkutano wetu, tumeweza kutoa elimu kwa ndugu zetu waishio ndani ya kata hii ya Mnyamani dhidi ya matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. Kauli yetu mbiu ni moja leo ambayo tunaweza kusema vijana kwanza, maagizo baadaye. Tumekuwa na potesho kubwa sana la watu kutupa maagizo mbalimbali na kuwafanyia kazi sie kwa vibarua. Ndio maana unakuta vijana wengi hawawezi kufikiri na kujiongeza, lakini sisi kama Umoja wa Vijana tunataka kuwapa moyo vijana wenzetu na kuwa wajasiri na kuweza kujitegemea na kufanya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 172171 au 0677047704. TSL Technologies Limited, sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.